Ndugu zangu, tuwajue viongozi wa viongozi wetu. Unajua viongozi wetu wa kisiasa wana viongozi wao ambao wanawaelekeza, wanawafundisha namna ya kutuongoza sisi. Sasa hebu tuwajue hawa viongozi wa viongozi wetu. Ndugu zangu, kuna mtu amenitumia video ambayo imenitia hasira sana. Ni kiongozi wetu wa nchini kwetu ametutukana sisi wa Tanzania. Unajua kuna namna mtu anaweza akaongea tafsiri yake amekutukana. Sio mpaka atumie tusi la moja kwa moja kama sisi tunaokaa vijiweni. Mtu akikasirika anakutukana moja kwa moja kuonyesha ile hasira yake. Sasa viongozi wetu kuna namna wakiongea wanatutukana. Sasa tusipojibu itaonekana kwamba sisi tuko jinsi alivyosema. Nitaijibu hiyo video baadaye. Inatia hasira zaidi kwa sababu kuna video nyingi nimezitengeneza kureact kwenye masuala mbalimbali ya viongozi wetu. Kwa mfano Rais Samia alivyosimama anatuombea mikopo kwenye benki ambazo sio za Watanzania. Nilijibu nikamwambia, mama, hatutakiwi kuomba. Hawa watu wana benki wametoka wapi? Tunawaomba. Alafu benki zinaelea kwenye rasilimali za Watanzania. Yani like it's straightforward. Nimwambie madam, we should not, tunaombaje? Kuna vitu Watanzania tuwe tunaongea ili viongozi wetu wajue kwamba tumeelimika na wachukue haya tunayowaambia wapeleke kwa hao wanaowafundisha kwamba tuishi hivi ili tuendelee kuibiwa. Tuna mada za uhuru wa kuabudu. Kila siku nitakuwa naziimba. Yule Marekani anaamini bado sisi tuko kwenye mwavuli wa ambao tuna ile misingi Waingereza walioitengeneza na Wajerumani. Kwa sababu Wajerumani na Waingereza walitutawala kwa kutupumbaza na dini. Na yule Marekani anapita ule umo umo. Mimi nafanya kazi kwenye ujenzi. Hii nchi wa China wanainunua kama karanga. Kila nikiangalia tunafanya fanyaje, naona hapana, lazima tuende kwenye hybrid. Kwa sababu hao wa China wenyewe wameletwa na serikali yao na wanapita kwenye barabara iliyotengenezwa na Mjerumani na Mwingereza. Hawa ni wapumbavu. Kamata maviongozi yao unauziwa nchi. Ngoja kwanza nizungumzie hao ambao wanafundisha viongozi wetu. Leo twende Uingereza. Kuna mabadiliko. Serikali ya tano imeingia madarakani toka 2022. Hii ni serikali ya tano. 2020, kwa nini nimeanza, mtu anaweza kujiuliza kwa nini umeanza 2022? Nimeanza 2022 kwa sababu ulikuwa ndo mwaka Urusi alivamia Ukraine na Ulaya wakajiapiza wataisaidia Ukraine. Unajua maana kuisaidia? Watachukua fedha kutoka kwa raia wao watampelekea Ukraine apigane na Urusi. Ndicho alichojiapisha Ulaya. Ziko serikali nyingi zimedondoka kwa kutekeleza hicho kiapo cha kuchukua fedha za raia wao na kupeleka Ukraine. Kumbuka serikali za watu wa Ulaya, jumuiya ya Ulaya pamoja na huyu Mwingereza. Mwingereza sasa amejitoa kwenye jumuiya ya Ulaya. Nchi sio za wananchi, wananchi ni watumwa kwenye nchi zao. Sawa eh? Yaani wananchi wamepangisha kule, nchi sio zao. Kumbuka huo ndio upumbavu tunaoletewa. Sasa angalia kuanzia 2022 mpaka leo hii tuna serikali tano tofauti. Maendeleo yanakujaje? Na hawa ndio wanaotufundisha sisi demokrasia. Kuna mtu anaweza akaniambia ni wapi viongozi wetu walikuambia kwamba wanafundishwa demokrasia na wazungu. Tundu Lissu alikuwa anahojiwa uwanja wa ndege kwenye interview moja, tafuta huko mtandaoni, akaulizwa mbona unasafiri safiri sana? Alijibuje? Tukiitwa na wa kimataifa lazima tuende. Lazima tuende. Wakapokee oda wa Tanzania waishije. Twende kwenye hii nchi. 2022 deni la Uingereza lilikuwa ngapi? Kitu kama bilioni 1.8. Bilioni trilioni, mtaangalia 1.8. 2022 deni la Uingereza lilikuwa ni paundi trilioni 1.8 2022. Kwa sasa liko shilingi ngapi? Paundi ngapi? Trilioni 2.99. Linakuwa linashuka. Hiyo ndio demokrasi, ndio wanaotuhubiria sisi tubadilishe badilishe viongozi. 2022, kuanzia 2022 mpaka leo ni Chadema CCM, Chadema CCM, ambacho ndicho wanachotuhubiria sisi, si ndio manake? Chadema CCM, Chadema CCM. Mwingine anaweza asinielewe. Unavyosema Chadema CCM, Chadema CCM unamaanisha nini? Conservative na Labour Party. Conservative Labour Party. Alafu deni la taifa linazidi kukua. Alafu wote wanasimamia kiapo cha kuchota fedha za Waingereza na kupeleka kwa Zelensky. Alafu unaniambia demokrasia inaleta maendeleo. Nchi ipi? Uingereza eh? Marekani. Watanzania, Huyo anayekubaka akili yako kwamba, afu angalia machampion wa democracy wako Marekani, wala sio Watanzania tunaoishi nao hapa, wako Marekani, wameshika microphone, wako Marekani wanatuhubiria democracy. Unafikiri ni bure? Unafikiri hawalipwi eh? Mimi najua dunia, I'm telling you. Sasa huyu bwana mpya aliyeingia madarakani, je, ana plan B, ana jipya au anaendeleza yale yale ya wenzake? Anaendeleza yale yale ya wenzake. Kwanza kabisa, baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu, imebidi aripoti kwa bosi wake. Unajua hii dunia Marekani alitengeneza, kila kiongozi mpya wa nchi lazima aripoti kwake. Mtu atajiuliza kwa nini? Si utahitaji fedha? Kwa lazima uende kwa bosi mkuu akupe masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa unavyotaka kuiendesha nchi yako kwa faida yake, sio kwa faida yako. Trump alikuwa busy, alimpokea nadhani alikuwa ni waziri mkuu wa Iraq. Kumbuka Iraq ina kiongozi mpya ambaye alipigiwa chapo na Trump, na Iraq walitishwa kabisa kwamba msipomchagua huyu hizi pesa zenu zilizoko kwetu mtazikosa. Sijui unanielewa? Manake puppet wa Marekani wa Iraq walilazimishwa kumchagua puppet wa Kimarekani kwa kiongozi wao, kwa kigezo kwamba wasipomchagua fedha zao zilizo Marekani hawatapewa. Nikikwambia Marekani ni jambazi uelewi. Jambazi huwa hanyemelei mali yako, anakuja wazi unamuona anaichukua mali yako. Kwa hiyo Iraq ikamchagua kiongozi ambaye hawakumtaka. Alafu alivyoingia kuna vitu alivifanya, vurugu nyingi sana alivifanya ndani ya Iraq, kutoa viongozi ambao wana uhusiano mzuri na Irani katika mwavuli wa rushwa. Kulikuwa na vurugu nyingi, sikuziripoti, lakini kulikuwa na vurugu nyingi, vurugu kali. Imagine mavifaru yanakwenda kwenye ofisi za kiserikali, mavifaru haya ya kivita. Kulikuwa na vurugu military, kama za military confrontation, eti unaenda kumkamata kiongozi. Tuachane na hiyo. Huyu bwana alivyofanya hizo vurugu, baada ya hapo akapanda ndege akaenda kwa Trump kwenda kupewa masharti na vigezo. Wanaonifuatilia tangia nianze kuzungumzia masuala ya siasa, niliwaambia hizo protocol za kwenda kuripoti kwa Marekani Magufuli hakuzifanya. Kuna mawili, aidha Trump au rais wa Kimarekani yoyote atakayekuwa madarakani akutumie delegate ya watu wake waje ofisini kwako wakupe masharti na vigezo namna ya kuendesha nchi yako, au wewe upande ndege uende. Ruto nakumbuka aliletewa delegate ya Wamarekani, ilikuwa wazi kuja kumpa somo, inabidi uendesheje mkoa wako wa Kenya kwa faida ya Wamarekani. Yes, nchi ya Kenya ni mkoa wa Marekani. Yaani hii dunia Marekani anaichukulia nchi yote ile kama mkoa wake. Elewa hicho kitu. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu aliongea na Trump kwa simu na Trump hakuficha, akapost, nimeshaongea na huyu chawa wangu mpya wa Uingereza nikamweka sawa, mambo yetu yataenda vizuri. Nikusomee kama ukupata hii taarifa yake. I had a very good conversation with the new Prime Minister of United Kingdom Andy Burnham. We discussed many subjects including the outstanding relationship we have heard with the UK. We will be meeting in the not too distant future for topics of mutual interest. The Prime Minister has got a big job ahead of him, but he will be able to do it, and of course, the USA will be there to help. We discussed the North Sea oil trade, the military alliance, the mining of the Hormuz Strait, and many other topics. The call was interesting and went very well. I wish the Prime Minister Burnham good luck and Godspeed. President Donald J. Trump. Kwa hiyo Trump hapa alikuwa anatupa taarifa kwamba ameshaongea na chawa mpya wa Uingereza na kumweka sawa, mambo yaende vizuri. Sasa kipaumbele cha huyu chawa ni kipi katika masuala ya kimataifa? Anaendeleza yale yale yaliyoanzishwa na Boris Johnson aliyeianzisha vita ya Ukraine na Urusi. Hakuna kiongozi wa Uingereza aliyekuja madarakani baada ya Boris Johnson na kwenda kinyume na kusapoti ushenzi unaoendelea duniani, iwe Ukraine iwe Hormuz, Iran na Marekani, kwa sababu utakwenda kinyume na bosi mkuu wa dunia. Cha kwanza kabisa bwana alichokuja nacho ni kumruhusu Trump au Marekani kwa ujumla kutumia base zao za Diego Garcia. Nadhani unajua kuna base za Marekani za Uingereza zinaitwa Diego Garcia. Ziko kwenye kisiwa kidogo kiko Bahari ya Hindi. Kwa hiyo nadhani huyu bwana anakwenda mbali zaidi kuwa chawa, yani chawa mwaminifu kweli kweli. Kumbuka Boris kama vile hakumruhusu Trump kutumia hizi military, huyu kamruhusu. UK UK's new Prime Minister Andy Burnham approves the use of British military bases by the US for defensive strikes against Iran, Bloomberg. Sawa? Kwa hiyo UK, Uingereza kwa ujumla, atashirikiana na Marekani kwenye vita ya Iran. Je, atatoa tu huu msaada wa kuruhusu bezi au atapeleka na wanajeshi? Huku hatujui. Hii ndio taarifa ya waziri mkuu mpya wa Uingereza. Kwenye Ukraine yupo 100%. Hivyo ndio viapo vya demokrasi, kuipigania demokrasi popote pale. Yaani ngoja nikusomee, anasema UK's new PM Andy Burnham states his support for Ukraine. There is no change. I will be with Zelensky 100%. Unajua hii vita ya kupigania demokrasi ifananishe na Waislamu walivyoapa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa gharama yoyote. Yaani chukua ile picha ya Waislamu walivyoapa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu hata kwa damu zao, ndivyo upande wa kina demokrasi ushogani huku wako tayari kusacrifice damu za raia wao kwa staili yoyote, umaskini uliokithiri, chukua fedha za watu, kupigana, kuwekeza kwenye military, kuipigania demokrasi. Mtu asienda shule inabidi aniulize swali, demokrasi ni nini? Demokrasi ni kumiliki nchi nyingine kwa kuwapa raia wa nchi husika uhuru wa kuabudu na kubadilisha vyama vya siasa, lakini ardhi sio yao. Hebu tutafute tafsiri nyepesi, kwa sababu ikitokea leo hii wa Ukraine wakaishinda ile vita na Urusi, yani tutengeneze hiyo picha, Urusi ameshindwa ile vita, Urusi itapasuliwa pasuliwa vipande, watapewa demokrasi, uhuru wa kuabudu. Makanisa kama Mwamposa inabidi yaende Urusi kule, kwa sababu kule hayaruhusiwi, yataingia, watu watauziwa uhuru wa kuabudu, kubadilisha vyama kama Uingereza, umaskini uliokithiri, ardhi sio yao. Sehemu yoyote demokrasia inahubiriwa ndicho unachokiona: uhuru wa kuabudu, uhuru wa kubadilisha jinsia, uhuru wa kubadilisha vyama vya siasa, uhuru, yani uhuru, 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 lakini ardhi sio yako. Sasa huo ni uhuru gani ambao kimsingi ndio tunayoletewa? Kwa sababu ukiwa unaongea vitu vya maana watu watakuletea. Mimi nakuaga na hizi hoja hata kijiweni, tumeichoka CCM. So tukitoa CCM tukiweka Chadema kuna mabadiliko? Twende kwenye nchi ambazo zina huo mchezo wa kubadilisha CCM Chadema Chauma, CCM Chadema Chauma, wana maendeleo sahihi? Hawana maendeleo sahihi, wana umaskini uliopitiliza. Na wale wasio na huo mfumo akina China, Kiduku, Urusi, hatuhitaji kubadilisha vyama. Mimi nitawakumbusha, tunahitaji kubadilisha formula. Kuna tusi kiongozi mmoja amenitukana, nitalijibu tu. Hawezi kututukana hivyo sisi wa Tanzania kwamba hatujui. Alafu kizuri, huyu ni kiongozi wa nchi, manake anasimamia mpaka idara ya elimu ambayo nimeipata mimi. Hey badi, mimi sikuenda darasani kuwa Tanzania One nikanywe sumu wewe. I was learning to control my environment. Mimi nilikuwa nasoma ni atawale mazingira yangu. Natoka shuleni sikupewa hiyo elimu, nilikuwa naambiwa nifaulu nipelekwe New York. Kwa hiyo mnatupa elimu za kwenda New York kufua mavi ya wazungu au? Hiyo ndio demokrasi wa Tanzania. Kwa nini nimeleta hii hoja hapa? Kuna wale mashabiki wa toa CCM weka Chadema. Nisikilize nikusaidie. Nadhani kuna wengi mnanitukana, we chawa, whatever. Lakini wanaoelewa ninachowafundisha, hata kama mko wachache lakini mtakuwa na chachu. Nataka nikwambie hichi na kiingie kwenye akili yako. Kuliko CCM aichukue hii nchi aipe chama kingine, atawaua watu kuliko unavyojijua wewe. Hata leo hii mimi nikivalishwa viatu vya CCM kwamba eti niichukue nchi niipe chama kingine, hiyo protocol kwetu haipo, hiyo kitu kwetu haipo. Sasa usalama ni upi? Ardhi, kwa sababu tunavyoongea mimi na wewe hapa, ardhi ya Tanzania yote na vijazavyo ni mali ya CCM, sio mali ya Mtanzania. Mimi nafanya kazi kwenye ujenzi, nimekutana na sarakasi nyingi. Nilichojifunza ni kwamba kumbe ardhi yetu ni ya CCM na wala sio ya Mtanzania. Ofisi za serikali zote zinajiendesha kisiasa na kibiashara, politicized and commercialized government department and offices. Ukiingia ofisi ya serikali, aidha uwe unajuana na kiongozi fulani wa kisiasa ili uhudumiwe unavyotaka, au uwe una fedha, ingia kama mzungu, mchina, mwarabu, unachukua wale wanaofanya kazi kule, unawaweka mfukoni, unaendesha maisha yao, wanakuhudumia unavyotaka wewe. So kama ofisi za serikali ziko politicized and commercialized, zinajiendesha kisiasa na kibiashara, tunauaje huo mfumo? Unafikiri ukimchukua Chauma ukimuingiza pale alipokaa Mama Samia, hiyo kitu inatoka? Tunauaje kama sio kuintroduce new formula?
Na ofisi za serikali kujiendesha kisiasa na kibiashara haijaanza Tanzania, iko Marekani, iko Uingereza, popote demokrasia inapotumika. Manake ardhi ya wananchi husika sio ya kwao, mfumo wa fedha sio wa kwao, wale wananchi ni watumwa wa nchi yao. Mwaka wangapi Warusi wanapigana vita? Hatuoni wanagombana eti sijui chakula kimepanda bei. Mtu ataniambia chakula kinapanda bei, like just fair. Lakini kuna level inafika wananchi hawawezi kuvumilia. Yaani wananchi wa Kirusi ni wajinga sana wasiandamane. Wananchi wa China ni wajinga sana wasiandamane. Wanamwogopa Xi Jinping kwa akili yenu. Demokrasia ni uhuru wa kuabudu, uhuru wa kubadilisha jinsia, uhuru wa kubadilisha vyama vya siasa, lakini sio uhuru wa kumiliki nchi yenu kama yenu. Mfano ni Uingereza, Jumuiya ya Ulaya na Marekani. Nipinge kwa hoja basi. Mbona mimi nakuja na hoja? CCM atupe ardhi yetu, tuiwekee benki, alafu tumwache CCM apigane na Chadema kwa sababu wanakuwa wako sawa. Kwa sasa ukisema Chadema apigane na CCM, tunatolewa sadaka sisi. Watu wako Marekani wanalipwa kuchochea machafuko hapa nchini. Demokrasia safi kabisa iko Uingereza. 2022 mpaka leo 2026, serikali tano. DENI la taifa linakuwa tu. 2022 deni la taifa lilikuwa ngapi? 1.8 trillion pound. Sasa hivi ni 2.99 trillion pound. Ni kitu gani kimebadilika kama kubadilisha CCM, Chadema, Chauma? Alafu wote wanaoingia wanazungumzia democracy in the name of democracy, in the name of democracy, katika jina la democracy, katika jina la democracy. Waingereza ile nchi sio yao, na hakuna mtu anaye debate kubadilisha hicho kitu. Nchi yetu Nyerere haikuiuza kama Afrika Kusini. Tukinyamaza tunauzwa kimya kimya. Kizuri viongozi wetu wanatoa codes kidogo kidogo, kama madam alivyosema, nawaombea raia wangu mikopo. What? We should not ask for mikopo. Hii nchi ni yetu madam, tunaombaje? Tunahitaji mabadiliko ya kiuchumi, ardhi irudi kwetu, alafu CCM abaki kuwa hatarishi. Watanzania, msipojua ukweli wa hii nchi, mimi Gen Z nitawatetea. So maybe Gen Z hawajui ukweli kama sisi mileni, lakini tunatakiwa tuambie Gen Z ukweli kwamba ardhi ikiwa ni yako unatiaje huruma? Ardhi ni yako ikiwa na financial infrastructure. Demokrasia peleka Kenya, Uingereza na Marekani. Sisi tunataka ardhi katika jina la hybrid economy. Tuelimike, tusiwasomi.